Hatimaye Mahakama Kuu Divisheni ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi imetupilia mbali hoja tatu zilizotolewa na utetezi katika kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi inayowakabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu. Mawakili upande wa utetezi walipinga kitabu cha kumbukumbu cha mahabusu cha Kituo Kikuu cha Polisi Dar es Salaam kupokelewa kama kielelezo cha ushahidi upande wa mashtaka. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Mahakama Kuu Divisheni ya Makosa Rushwa na Uhujumu Uchumi imetupilia mbali hoja tatu zilizotolewa na utetezi katika kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu. Na taarifa kutoka Geita, aliyekuwa kaimu mkuu wa idara ya maji wilaya ya Geita Mhandisi Raeli Buliba amehukumiwa kifungo cha miaka 3 jela au kulipa faini ya shilingi milioni 2 kwa kupokea rushwa ya shilingi milioni 75. Mhandisi Raeli alipokea rushwa kutoka kwa mkandarasi Francis Nyenge ili kuongeza muda wa mkataba kusambaza mabomba ya maji katika mradi wa kusambaza maji vijijini Chikobe na Nyantukuza. Mshtakiwa na wenzake wawili walikuwa wakikabiliwa na makosa 9 ya uhujumu uchumi, ambapo wawili walikiri makosa na kuhukumiwa jela miaka 4 au na wenyewe walitozwa faini. Ni taarifa kutoka Geita. Aliyekuwa mkuu wa idara ya maji wilaya ya Geita Mhandisi Raeli Buliba amehukumiwa kifungo cha miaka 3 jela au kulipa faini ya shilingi milioni 2 kwa kupokea rushwa ya shilingi milioni 75. Na taarifa kutoka Zanzibar, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa kwanza wa rais Daktari Saada Salum Mkuya amesema Unguja ina wanawake 4854 na Pemba wapo 700 wanaofanya biashara kuuza miili yao. Aidha, wanaume wanaojihusisha na mapenzi ya kijinsia moja Zanzibar ni na wanaume 3300 ambapo Unguja ni 3000 wakati Pemba ni 300. Hali hiyo inaifanya Unguja kuwa na ukahaba na ushoga mwingi kuliko Pemba. Amesema takwimu hizo ni kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na Wizara ya Afya Zanzibar, ambapo watu 2600 wanatumia dawa za kulevya kwa njia ya kujidunga sindano. Unguja ni 2200 na Pemba wapo 400. Ni taarifa kutoka Zanzibar. Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais Daktari Saada Salum Mkuya amesema Unguja ina wanawake 4854 na Pemba wapo 700 wanaofanya biashara ya kuuza miili yao. Na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ametangaza Jumamosi ya kila mwisho wa mwezi kutumika kufanya usafi kwa mkakati ulioitwa Safisha Pendezesha jiji la Dar es Salaam. Watendaji kuanzia ngazi ya serikali za mitaa wanasaini mikataba ya utekelezaji wa mpango huo. Katika siku ya usafi, kila mmoja anapaswa kutekeleza mawajibu wake kuanzia ngazi ya kaya. Katika mkakati huo, baadhi ya nyumba na watu binafsi, mashirika na kampuni yametakiwa kupakwa rangi, ambapo baadhi yao wamepokea barua zinazowataka kufanya hivyo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ametangaza Jumamosi ya kila mwisho wa mwezi kutumika kufanya usafi wa mkakati ulioitwa Safisha Pendezesha jiji la Dar es Salaam. Na waziri wa ardhi, nyumba, maendeleo, makazi William Lukuvi amesema nyumba zilizojengwa maeneo hatarishi na mabondeni zitabomolewa bila kujali wamiliki wake wana hati miliki. Amesema kwa mujibu wa sheria wananchi hawaruhusiwi kujenga katika maeneo hatarishi na mabondeni ambapo mara nyingi hupatiwa hati kiwanja. Ameongeza akisema kuwa William Lukuvi, hati ya huko katika eneo hatarishi umekula kwako, serikali ipo kwa ajili ya kulinda wananchi, hivyo hawako tayari kuacha watu wajenge maeneo hatarishi. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maendeleo na Makazi William Lukuvi amesema nyumba zilizojengwa maeneo hatarishi na mabondeni zitabomolewa bila kujali wamiliki wake kuwa wana hati miliki. Na taarifa kutoka nchini Marekani, ripoti ya taasisi ya kitaifa demokrasia na usaidizi wa uchaguzi IDEA imeweka Marekani katika orodha matata inayorudi nyuma kidemokrasia. Kuporomoka kwa demokrasia kulianzia mwaka 2019 ambapo kumetajwa kusababishwa na kuporomoka kwa mifumo ya uangalizi usimamizi wa serikali. Aidha, ripoti imetaja mtu mmoja katika kila watu wanne anaishi katika taifa ambalo demokrasia yake inarudi nyuma. Ni taarifa ya ripoti kutoka nchini Marekani. Taasisi ya kimataifa ya demokrasia na usaidizi wa uchaguzi IDEA imeiweka Marekani katika orodha mataifa yanayorudi nyuma kidemokrasia. Na taarifa kutoka nchini Ethiopia, wakati vita ya mwaka mzima kati ya serikali ya Ethiopia na vikosi vya TPLF inakaribia mji mkuu wa nchi hiyo Addis Ababa, waziri mkuu Abiy Ahmed amesema ataongoza vikosi vya usalama.
TPLF imeunda muungano wa vikundi vingine vya waasi ikiwemo jeshi la ukombozi la Oromo OLA wakikabiliana na serikali. Wajumbe maalum kutoka Umoja wa Mataifa AU na Marekani wamejaribu kuruhusisha mvutano huo, lakini kumekuwa maendeleo madogo hadi sasa. Maelfu ya watu wanaokadiriwa kupoteza maisha katika vita hiyo iliyolazimu mamilioni kukimbia makazi yao na wengine wengi kukabiliwa na baa la njaa. Ni taarifa kutoka nchini Ethiopia. Wakati vita ya mwaka mzima kati ya serikali ya Ethiopia na vikosi vya TPLF inakaribia mji mkuu wa nchi hiyo Addis Ababa, Waziri Mkuu Abiy Ahmed amesema ataongoza vikosi vya usalama nchini Ethiopia. Na waziri wa afya Daktari Dorothy Gwajima amesema Tanzania imepokea dozi 499,590 za chanjo dhidi ya virusi vya korona aina ya Pfizer ambazo zitawakinga Watanzania kwa hesabu za dozi mbili. Ameeleza kuwa hadi kufikia Novemba 19 mwaka 2021 takwimu zilionyesha wananchi milioni 1,359,000 walikuwa wamekwisha chanja, wamefikiwa na kupata chanjo ya COVID-19. Tanzania wamemaliza chanjo ya kwanza huku kwa asilimia ni 1.7. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Waziri wa Afya Daktari Dorothy Gwajima amesema Tanzania imepokea dozi 495,59,900 kwa chanjo dhidi ya virusi vya korona aina ya Pfizer ambazo zitawakinga Watanzania kwa hesabu ya asilimia 1.7. Na taarifa kutoka nchini Sudani, mawaziri 12 wajiuzulu kupinga makubaliano na jeshi. Mawaziri 12 wamewasilisha barua za kujiuzulu kwa Waziri Mkuu Abdalla Hamdok alirejeshewa madaraka siku kadhaa zilizopita. Wamefanya hivyo kupinga makubaliano ya kisiasa kati ya waziri mkuu na baraza la kijeshi. Hamdok alirejeshwa madarakani baada ya kusaini makubaliano na Jenerali Abdel Fattah ili kumaliza ghasia zilizodumu kwa wiki kadhaa nchini. Mawaziri waliojiuzulu walikuwa sehemu ya serikali mpito iliyoongozwa na Hamdok na kuvunjwa na Al-Burhan Oktoba 25. Maandamano nchini humo yamepelekea vifo takribani watu 41. Ni taarifa kutoka nchini Sudani. Mawaziri 12 wamewasilisha barua za kujiuzulu kwa Waziri Mkuu Abdalla Hamdok aliyerejeshewa madaraka siku kadhaa zilizopita. Wamefanya hivyo kupinga makubaliano ya kisiasa kati ya waziri mkuu na baraza la kijeshi. Na taarifa kutoka nchini Yemen, shirika la Umoja wa Mataifa la mpango ya maendeleo UNDP limesema mwaka 2021 mtoto wa Yemen chini ya miaka 5 hufariki kila baada ya dakika 9 kutokana na vita. Ripoti iliyotolewa na shirika hilo limesema asilimia 80 ya wakazi nchini humo wanahitaji msaada wa kibinadamu na uchumi upo mbioni kuporomoka. UNDP inakadiria iwapo vita vitaendelea watu wapatao milioni 1.3 watapoteza maisha ifikapo mwaka 2030. Vita ya Yemen vinaelezwa kusababishwa na mgogoro mkubwa zaidi wa kibinadamu duniani kote. Ni taarifa kutoka nchini Yemen. Shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa maendeleo UNDP limesema mwaka 2021 mtoto wa Yemen chini ya miaka 5 hufariki kila baada ya dakika 9 kutokana na vita. Na katika michezo na burudani, kocha wa PSG Pochettino anakaribia kujiunga na klabu ya Manchester United. Manchester United baada ya kumtoa nduki kocha wao Ole Gunnar Solskjaer, sasa wako katika hatihati ya kuwania kumpata kocha mpya atakayenoa klabu hiyo. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.